Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sarah leo bwana, nimekwambia mimi niko huku kwa Sarah, yeye pamoja na mpenzi wake bwana hapa Dava King. Dava bwana ndo mtu ambaye sasa hivi bwana akamshika Sarah kweli kweli. Dava wanamuita, anajiita Dava King au Dava Mfalme Dava ni mtu ambaye bwana sasa hivi yuko na Sarah, na hapa bwana walikuwa wakipata chakula kwa pamoja wakifurahi na nini. Sarah hapo namuona akimrisha na nini, huku anasikiliza hiyo ngoma. I say, wanasema moyo wangu mimi hapa ninakupa moyo wangu wote, hata kama I say. Haya bwana, wanasema akili yangu na kuwaza muda wote. I say, wanasema akili yangu inakuwaza muda wote, hata kama uko mbali la mimi na kuwazaga tu wewe. I say, mambo ya mapiza wako wanapiga hapa. Say. Haya bwana. Haya bwana. Say. Haya bwana. Sasa hapa Dava King akaja akasema baby baby. Huyu akaja akasema watu wangu wa nguvu kabisa. Mimi nawakubali sana. Watu wangu wa nguvu kabisa. Mimi nawakubali sana. Akaweka emoji ya makopa kama yote. Dava King akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba tunakupenda pia zaidi ya sana. Tunakupenda pia zaidi ya sana. Anajiita I am just T. I am just T. Haya bwana. Anajiita Ashraf akaja akasema kwamba mimi mshenga kaka. Mimi ni mshenga kaka. Dava King akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba limeisha hilo. Anasema kaka, kwamba limeisha hilo kaka. Anasema muwe wawili na Eze Skills. Okay, hawa ni watu ambao wanaonekana wanafahamiana. Feti akaja akaweka emoji ya kucheka. Agnes akaja akasema okay. Anajiita the Yurat Sultan. Akaja akaweka emoji za kucheka pia. Saif Isa akaja akaweka emoji ya love na kushukuru. Anajiita Hoti Salumu Abi. Anajiita ni Hoti Salumu Abi. Haya bwana, anasema kwamba huyu anafanya makusudi, kwamba huyu anafanya makusudi unajua. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Sarah wa kwake Diamond Platnumz sasa hivi ni Sarah wa kwake Dava. Ndio hivyo maisha yanabadilika. Kila ambacho unakiona wewe cha kazi gani, kuna wengine wanasema watakipata lini, au sio? Kwa hivyo Diamond Platnumz baada ya kutoka Dava yeye akamchapa mtoto Sarah. Sasa hivi Sarah wana mtoto kabisa na huyu Dava. Huyu akaja akasema pia kwamba mnakaa poa sana ise. Anajiita Linda Samueli. Tunda Boy akaja akasema kaka, anamaanisha kwamba kaka Sarah bwana huku ana maisha yake. Okay, sijui ana maana gani huyo. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kipenzi changu mimi, vipenzi vyangu mimi. Dava akaja akasema kwamba tupo bwana. Mwingine pia akaja akasema ustaa Dava, ustaa umeupata kupitia Sarah. Kwamba bwana Dava King bwana ameupata ustaa kupitia Sarah. Huenda asingelikuwa Sarah, watu wasingelimjua Dava ni nani. Na okay. Of course kila mmoja anasema kwamba aga na njia yake ya kutokea kimaisha. Kwa hivyo huwezi ukajua kwamba ni nani ambaye atakusupport. Kwa kama ilikuwa tu imeshaandikwa hivyo kwamba bwana Dava King atakuwa atajulikana kwa watu kupitia Sarah, basi hakuna mtu wa kuipinga hiyo. Maana yake ndio maana ile wanasema kwamba kama Mungu akisema yes, nobody can say no. Au sio?
Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ustaa umeupata. Okay, amerudia comment. By the way, anajiita ni Tausi Hamisi. Ndio aliyesema kwamba ustaa Dava ameupata kupitia Sarah. Anajiita Signorita 54667 akaja akasema Sarah wa kwake Diamond Platnumz. Huyu Dava King katokea wapi tena jamani? Mbona kama mnatuchanganya? Katika emoji ya kucheka. Kwamba bwana watu washazoea Sarah ni wa kwake Simba la Masimba, imekuwa vipi tena huyu Dava King katokea wapi? Anajiita Savena Savina amekuja hapa na kumtagi Harmonize. Sasa sijui anamaanisha nini, amemtagi Harmonize alafu hajaandika chochote kile. Haya bwana, mwingine anajiita Nice Cutie akaweka emoji ya moto. Anajiita Paulina Moses akaja kwa emoji ya moto na love. Anajiita Pido Mare akaja akasema kwamba chizi wewe. Manake alafu akamtagi hapa Dava King, ni washikaji hao inavyoonekana. Anajiita anasema kwamba mkandi kwa sifa, mkandi kwa sifa, mkandi kwa sifa. Jamani, akaweka ma emoji ya mamoto matatu. Anajiita Hami Brandi kaja akaweka emoji ya love. Cool boy Mick TZ kaja akasema kwamba shem kama shem. Kailadi akaja akasema wow. Love is so beautiful. Love is a beautiful thing. Waswahili na Waingereza walishasema hivyo bwana, love is the beautiful thing. Huyu akaja akasema pia kwamba oh, anajiita Fatina. Ni Fatina, okay. Anasema kwamba nikajua ni Diamond Platnumz aisee, kumbe ni Dava. Yakaja akasema kwamba Sarah tunampenda, karizika. Anajiita ni Omari Rak, kwamba bwana Sarah karizika kweli kweli, iko vizuri.
As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.